Sasa nitafanya nini? Kila ninachokifanya mimi hakiendi.
Sikiza Ndemela, maana kuna Waswahili wanasema kuvunjika kwa koleo sio mwisho wa uunzi.
Umeshaanza mambo yako.
Ndemela, Ndemela, sikiza, huko unapokwenda utapotea.
Sikiza nikwambie, mimi sikuja hapa kwa sababu ya upumbavu wako, na kama umeshindwa kunishauri achana na mimi bwana.
Basi nenda. Kwani nini tatizo?
Baba anaumwa, baba anateseka, baba hana raha, hana furaha, baba anahitaji tiba, na tiba ni gharama, na gharama kupatikana pesa. Nafanyaje mimi?
Ndemela, ina maana nyinyi hamna ndugu?
Wapo.
Mbona shangazi yenu huyo yuko vizuri, ghorofa kali na ana mavumba ya kutosha, ina maana anashindwa kuwasaidia?
Namzungumzia shangazi?
Ah, shangazi.
Achana naye Mgomba. Mimi natafuta pesa kwa ajili ya baba yangu, sitafuti udugu.
Sikiza Ndemela, kila mtu anazitamani hizo pesa, ila sio kwa mtindo ambao unataka wewe. Hizo pesa ambazo unazitaka wewe, wengi wamezijutia. Kuna wengine tumewapeleka jela, kuna wengine wamekosa furaha, na kuna wengine tumewazika kisa pesa. Umeelewa vizuri?
Sawa, mimi nashukuru, lakini sijui nitafanya nini juu ya hili, ila asante kwa ushauri wako, nashukuru sana. Poa,
Haina shida Ndemela.
Halo. Naam. Sasa sikia, kwa sababu sasa hivi nimeanza upya. Yaani kununua maji nimeanza upya. Sisi tunaelewana eh? Mimi sina mtu wa kunisukumizia ili kokoteni, kwa hiyo ninasukuma mwenyewe. Nafunga duka, nasukuma, nafunga duka, nasukuma, nasukuma. Kila saa nasukuma hii kokoteni.
Nataka maji.
Eh? Kiasi gani unataka?
Maji, maji naomba.
Asikuulize. Ah, kweli. Vipi nime?
Salama, shikamoo mdogo.
Marhaba bwana, za nyumbani.
Ah, salama kabisa.
Lete habari.
Naomba maji.
Ah, ya moto ya baridi?
Nataka maji ya moto.
Sawa sawa. Lakini vipi kutokako? Mzee na anaendeleaje?
Na huko Hali ya mzee bado inaendelea vibaya.
Si?
Eh.
Achana nayo, achana nayo. Kwanza bwana nimpe pole. Hilo la kwanza, lakini la pili, kila jambo huwa linaletwa na Mungu. Iwe maradhi, furaha, raha na karaha. Kwa tumwachie yeye, mimi naamini atarudi katika hali yake sio muda mrefu. Lakini pia na wewe ni mtoto wa kiume. Usiwe mtu wa kukatakata tamaa, unatakiwa kwa kipindi hiki kigumu, kipindi cha mpito, unatakiwa uwe mkakamavu, uwe strong. Usiwe ukikaa unamuona mzee unamwangalia kwa sura ya huzuni kutokana na hali yake au ugonjwa wake, hata yeye pia anaweza akajikatia tamaa taratibu. Kwa hiyo ni vyema muda mwingine unamfariji, unampa, unajua zile unampa maneno mazuri na nini. Unaona? Kwa sababu dawa sio za hospitali tu peke yake. Hata mdomo na ulimi pia kwa binadamu wenzio ni dawa. Sio, umenielewa? Kikubwa ni maombi, sala juu yake, hiyo swala la msingi. Sio, umenielewa?
Mdogo, nimekuelewa sana.
Umenielewa eh? Kwa hiyo usiwe na mawazo hivyo.
Sawa.
Sawa, lakini ukikumbuka mwambie nitakuja kumuona.
Sawa. Ah, sawa. Nitajitahidi sana baba mdogo kwa hilo.
Basi sawa.
Na nitazifikisha salamu kama ulivyonituma.
Haina shida. Karibu tena.
Haya, asante.
Haya. Amini, sikiliza bwana. Baba, hebu nisikilize. Siwezi kufunga duka kwa maji ya 500 kama nilivyokuambia. Au 1000 bwana. Kila mtu ana msingi wake bwana wewe. Wewe unatakaje?
Baba, hapo alikuwa anakuja watu wengi sana. Ina maana hujawahi kumsaidia mtu hata mmoja? Maana wengi wao wako vizuri, mbona hawakusaidii? Na mimi siamini kama haujawahi kumsaidia mtu, kutokana roho yako ninaijua mimi binti yako, japokuwa ni mdogo.
Ni kweli baba, maana hata shangazi ameshindwa kukusaidia. Au kuna jambo lolote linaendelea sisi hatulijui?
Ni jambo gani unahisi wewe?
Inawezekana ugomvi au labda mmepishana Kiswahili tu.
Ni heri ingekuwa hivyo wanangu. Hakuna kazi ngumu kama kuishi na watu. Si kila mtu ana utu. Ni wachache kati ya wengi waliotendewa hisani wakawakumbuka wahisani wao.
Baba, kwa haya yanayoendelea, labda nisije nikakaa nikafanikiwa.
Kifanikiwa utafanyaje?
Sitamsaidia mtu.
Mwanangu, kutenda wema ni jukumu la kila mtu, na mlipaji ni mmoja, Mwenyezi Mungu. Na ukiwategemea wanadamu watakulipa kinyume na ulichotarajia kabisa. Gani ya punda? Mateke.
Zile mishe ziko sawa tu.
Nakuaminia. Nakuaminia.
Na kwa sasa tunatakiwa tufanye mambo yetu kwa umakini sana. Unajua sasa hivi maisha yamechange.
Ila mimi nakukubali. Unajua unavyojua kupindisha mambo. Ah, chenga unazijua mshikaji wangu.
Unajua maisha wakati mwingine bwana yaani anaweza kusema yanachanganya, lakini ni maisha mazuri sana. Cheki mshikaji.
Eh?
Angalia mshikaji anavyookota kopo hiyo.
Basi wewe tayari kuna kitu chaona
Oya Twaiba, njoo.
Njoo, njoo, unaogopa nini mtoto kiume?
Mambo vipi?
Safi, vipi hali?
Uko poa?
Niko poa.
Unaitwa nani kwanza?
Ndemela.
Ndemela. Unakaa wapi?
Nakaa hapa chini hapa kwa mwenyekiti.
Kwa mwenyekiti.
Una muda gani toka umeanza kufanya kazi ya kuokota makopo?
Kama miezi mitatu tu.
Wewe ni teja? Yaani mlaunga?
Hapana, mimi sio mlaunga.
Haujawahi kutumia kabisa?
Hapana.
Una uhakika?
Yeah.
Sasa sio mla muunga na unafanya kazi ya kuokota makopo. Hii kazi si ya mateja hii.
Hapana. Mimi nafanya kazi lakini sio mteja.
Kazi yako inakupa maslahi yanayojitosheleza? Yaani inaweza kuendesha maisha yako kila siku?
Yaani maana yake una enjoy na kazi yako mzee baba.
Hapana.
Yaani kwa mfano fuko kama ile hapa hivi. Fuko kama ile hapa ni shilingi ngapi? Yaani ndio yaani unaenda kupima mauzo.
Kama shilingi 3,000.
3,000. Hatukucheki wewe mwanaume mwenzetu, ila tunafurahi tu, ni vitu vya kawaida. Usije ukajisikia vibaya. Swali la msingi, unaweza ukafanya shughuli nyingine tofauti na hii?
Inategemea.
Kweli? Kweli? Mbona unafikiria unaogopa au?
Lazima awe muoga kutokana na mazingira, anaona hajawahi kukutana na watu kama sisi. Swaiba, tutaonana wakati mwingine. Una simu?
Hapana, sina simu.
Tutamfanyia mpango.
Basi ukiwa unapita hapa, ukiniona mimi au mheshimiwa hapa, tufanye kuwa marafiki zako, usiogope. Hata kama ikiwa nje na hapa, tukionana tunaweza kuzungumza zaidi.
Ana noma pole.
Karibu sana.
Lingine kopo lingine lile pale unaweza kuokota tu.
Haya, asanteni.
Lile pale. Sawa.
Maisha, unajua maisha hayana mwenyewe. Kwa hiyo usijitathmini vibaya. One day yes.
Hadi pale ambapo
Unajua kutokana na mazingira tulionao sasa hivi, kusaidia watu maboya maboya kama hawa ni ngumu sana kutufikia.